Kwa majina ni Raphael Nzau Laki, MCA wa Matungulu West Ward na Majority Whip wa bunge ya tatu ya Machakos. Mimi leo niko na uchungu sana na nikashangaa sana kama mtu mwenye niliandika, mtu mwenye nilipigia kura apate kazi, anaweza kunitengenezea njama nikuje niumizwe nikiwa katikati ya kazi yangu. Tunataka kusema former speaker Kiusya, this is what we call incompetence. You cannot chair a committee and end up in bloodshed. It is so unfortunate of you, and that is why you are impeached already. You cannot force yourself into people. You should find yourself with your merit into people. We came in the morning, and it's at 6, we had askaris in our institution of work. Something that has never happened for the last 3 years we've been here. It was tension all over. We were wondering even why are they there. Hata kuingia kwa gate unaambiwa mheshimiwa mzima gari yako ikuwe searched. Niko hapa the last 3 years na sijaona gari yako ikuwa searched. Saa 1, saa 12 askari wamejaa kwa assembly. Sisi tumekuja kwa assembly ya kawaida, tunapata askari wamejaa. Speaker mwenye anakujanga saa 5 ya mchana aliingia saa 12.
Amelala.
Hata I'm not sure kama alilala hapo.
Alilala.
It is very unfortunate, and to watu wa Machakos, kubalini what we are doing, because we are doing it to your advantage. Huyu speaker na cronies wake wamesimamisha miswada za maana za hii bunge. Tunafaa kuwa na Uwezo Fund in place, ijawahi kuwa. Na ni sababu ya one of his cronies mwenye amekalia na hataki kuleta kwa bunge. Tumekuwa na mswada wa kuleta order kwa market zetu, mahali wa mama wanauza mboga wanasumbukana, amekalia na bado haijakuja. Zainua jamii ya vijana imekwama, na ni sababu ya uspika wetu. Ndio tunasema former speaker, with an act like this, if I shed blood in your eyesight due to your unprofessional and uncouth operation and running of a committee, the best you can do in the national world, you just have to resign. International standards call with such a malfunction in your hands, if I have shed blood in your hands. Nimeumizwa na vitu hatujui, tukiendelea na mkutano watu walitembea tembea tu nyuma yetu nyuma yetu, kidogo nasikia nimegongwa. Na huko kwa hiyo mkutano unalazimisha miswada iende kwa bunge yenye committee ya house business, which is the engine of the assembly, which places businesses that is going to come to the floor of the assembly. Tuko na members more than 10 and they are not in consensus, and you rule and you say it has to come. Who are you in the assembly? You ask for our votes to vote you in, to run us successfully. You are just bringing militia in our assembly. Kindly, with all respect you deserve as somebody of merit, just paint your pen and resign peacefully and now and immediately. We don't need any more bloodshed in this assembly. We are peaceful.
Mawe ilikuwa kwa ofisi yake.
Na wewe umeweka mawe mpaka kwa ofisi yako, umeweka vitu kwa ofisi yako kuumizana. Mimi hata sijui nimegongwa na nini. Mtu ananigonga anatoka kiti ya tatu kutoka mahali nilikuwa. Na ulipanga kitambo, watu umepanga kando yako ndio ukuje kupiga wale watu wenye tukidiscuss miswada. Because we are not relenting. We cannot have unprofessional running of an institution that has processes to run it. Get resigning and resign now.
Sawa.
Sawa.